Fikiri Abel Karobelo ni field agronomist wa kampuni ya Corteva AgriScience Tanzania. Tuko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Arusha kwa ajili ya kuonesha teknolojia zetu za mbegu, ambapo tuna mbegu za Pana na mbegu za Pioneer. Kwa kwanza labda mbegu za Pana, tuna Pana 3M05 kwa ajili ya maeneo ambayo hayapati mvua nyingi. Ni mbegu inayokomaa kwa muda mfupi, siku 75 tu peke yake na kwa tayari imeshakomaa, lakini pia mavuno yake ni mengi kwa sababu inatoa wastani wa magunia 25 mpaka 30 kwa ekari, na pia inakoboleka vizuri na ni tamu kwa kuchoma. Lakini kwenye ukanda wa kati tuna Pana 53 ambayo inafanya vizuri sana, ni mbegu yetu mpya. Hii inatoa wastani wa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari, na mabua yake ni imara na punje zake ni ngumu na inakoboleka vizuri sana. Ukiangalia kwa kuangalia labda uzito wake pia ni nzito sana, hasa ukiangalia kwamba sasa hivi serikali inasisitiza kwamba tuuze kwa kilo. Kwa hiyo ukiuza kwa kilo ile unakuta gunia let's say la debe 6 unakuta ina kilo 130 mpaka 140. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba namna gani ilivyo nzito. Na kwa upande wa ukanda wa juu tunapanda 601 ambayo ni nzuri sana, ni mbegu inayokomaa kwa muda wastani wa miezi 5 na inabeba mbili mbili na inakoboleka vizuri, inatoa wastani wa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari. Kwa upande wa Pioneer tuna 30G19, hiyo ni mbegu nzuri na inakomaa kwa wastani wa siku 90 mpaka 115, inatoa wastani wa magunia 35 mpaka 40 kwa ekari, inavumilia magonjwa, pia ina punje zake kubwa na inachomeka vizuri sana. Na pia tuna Pioneer 3812 ambayo inakomaa kwa siku 90 mpaka 125. Hii inafanya vizuri sana pia, kwamba unaweza ukaipanda maeneo yenye mvua za wastani mpaka mvua nyingi na bado ikakuletea matokeo makubwa. Kwa kifupi tunawakaribisha wakulima waweze kutembelea maonyesho ya Nane Nane ili waweze kujionea teknolojia zetu ambazo tunazo hapa za kampuni yetu ya Corteva kama nilivyotangulia kuzitaja hapo awali. Kwa sababu wakija hapa kwanza hawataishia kuona mbegu tu, bali watajifunza pia na taratibu nzima za kilimo bora cha kisasa tunachokiita, kwamba ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wafanye ili waweze kupata mavuno ya kutosha. Kwa sababu tunapozungumzia labda wastani wa magunia 35 mpaka 40, kwanza kabisa lazima uzingatie kanuni bora za kilimo. Kwa mfano kama kwanza ni uandaji wa shamba, upandaji ule wa nafasi, kwa sababu bahati mbaya kuna wengine wanapanda tu bila kufuata nafasi, lakini mwisho wa siku labda kwa ekari moja anatumia, anasema nimetumia kilo 6, lakini kumbe unatakiwa utumie angalau kilo 8 mpaka kilo 10 kwa wastani wa kwa ekari moja. Na hapo utakuta sasa umepata mavuno ya kutosha, kwa sababu hata idadi ya mashina ndani ya shamba itakuwa ni mengi. Lakini pia utunzaji kama unavyojua siku hizi kwamba kuna changamoto ya viwavijeshi vamizi. Kwa hiyo tunashauri wakulima pia waweze kufanya scouting mashamba yao, kutembelea mashamba yao mara kwa mara kwa ajili ya kuona kama kuna viashiria vya uwepo wa wale wadudu, kwa ajili ya kupiga hizo sumu na kuwazuia kabisa, kwa sababu bahati mbaya ukiwaacha wanaweza kusababisha uharibifu mpaka 100%. Kwa hiyo vyote hivyo hizo taratibu, mafunzo yote kama hayo wanayapata hapa katika banda letu la Corteva. Lakini sisi kama Corteva hatujaishia hapo tu. Kama unavyojua kwamba kuna wakulima mbalimbali ambao wanatembelea katika banda letu na wengine ni wapya kabisa wametoka sehemu mbalimbali. Hivyo tunalazimika kuwapa sample za mbegu wakajaribu. Kwa sababu unakuta mkulima labda ametokea mbali na amezoea kupanda labda mbegu za asilia, ambao muda mwingine ukimuuliza vizuri idadi ya mavuno anayoyapata anakuambia labda anapata magunia 4 mpaka 5 kwa ekari. Sasa inakuwa kama ni hasara, lakini tunalazimika kumpa sample ili akajaribu akapande katika maeneo yake ambayo tunaamini kwamba itampa matokeo makubwa, kwa sababu maeneo hayo ambayo anatoka naamini kwamba sisi kama taasisi, sisi kama kampuni tayari tumeshawafikia na tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunamuuliza, unataka mbegu ya ukanda gani? Labda kama ni ukanda wa chini tunampa inayofaa eneo lile, kama ni ya ukanda wa kati tunampa inayofanya vizuri kwenye eneo lile, vivyo hivyo mpaka ukanda wa juu. Na wito ambao tunazidi kuutoa kwa wakulima ni kwamba waweze kutembelea maonesho.
Kwa kweli serikali imejizatiti, imeleta haya maonesho ya Nane Nane. Kwa hiyo sisi ni fursa kubwa ambayo imeitoa kwa wakulima kwamba waweze kujionea teknolojia mbalimbali zilizoko hapa katika maonesho ya Nane Nane. Na uzuri ni kwamba ukija kwenye Nane Nane utajionea na teknolojia za kilimo, kwa mfano kama mbegu, kama ukija hapa kwenye banda letu la Corteva, lakini kuna teknolojia mbalimbali, kuna mifugo, kuna mambo ya watu wa uvuvi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukitembelea hapa, sisi kama wakulima utajifunza vitu vingi hasa juu ya uboreshaji. Na kama unavyojua kwamba sasa hivi kuna ile agenda 1030 ambayo inamaanisha kwamba ukigeuza kutoka kwenye kilimo cha kimazoea kwenda kwenye kilimo biashara, na kugeuza kwenye kilimo cha kilimo kuonekana kama sio ajira kwenda kwenye kufanya kilimo kuwa ajira. Kwa hiyo ili tuweze kufikia yote hao malengo, maanake tunayapata kupitia mahudhurio ambayo tutayafanya kuja hapa Nane Nane. Labda tu kwamba kwa mawasiliano kwanza ofisi zetu za Corteva zinapatikana hapa Arusha, pale Unga Limited, barabara ya Sido, lakini pia tumetapakaa Tanzania nzima kwa sababu tuna wawakilishi, kuna maafisa mauzo, wataalamu mbalimbali Tanzania nzima tupo. Lakini kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0789 18 91 03. Nitaomba kurudia 0789 18 91 03. Asanteni sana.